Kipindi ambacho ulikuwa mjamzito, kwenye kipindi ambacho ulikuwa unakifanya cha wajawazito, uliwahi kuzungumzia momenti fulani hivi ambayo I think watu wengi walichukulia kama ni ya mwanamke ambaye ni strong, mpambanaji, ambaye umekuwa unajihudumia mwenyewe bila familia, let's say labda mama na nini, na mara nyingi hata watu tumekuwa tunakuona hivyo uko front mwenyewe bila familia nyuma yako. Kitu gani ambacho ulikuwa unakipitia by that time mpaka uliamua kushare ile moment ambayo ulikuwa unazungumza, I think kuhusiana na kipindi ambacho umejifungua na mzazi kutokuwepo available na vitu kama hivyo?
Kwanza familia yangu haipendi kabisa kuwa kwenye mitandao.
Mitandao. Okay.
Na ukisubutu kabisa hata kuongea hata kufanya chochote kwenye mitandao ni crisis, ni vikao.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana ilikuwa vile. Na unajua nilikuwa nafanya agenda ni ile kikao cha wajawazito.
Okay. Gender reveal. Kikao cha wajawazito.
Kwa hiyo ni kamera kila sehemu. Kwa hiyo mama
Okay.
mamangu pia ni mwamba. Unajua mamangu ni single mother. Wakati anatusomesha sisi alikuwa anaenda kujenga kama saidia fundi. Akitoka ile hela ndo anakuja sisi tunatumia.
Oh.
Kwa hiyo sisi tumekuzwa na vibapa vya panga. Unapigwa bapa moja la panga, unajua mwanzo, kati na mwisho wa maisha yako. Yaani unachakarika tu mwenyewe. Sisi kwetu wote tuko independent, sijui yani tuko hivi yani
Mmenyooka.
Kila mtu anajitegemea.
tuna. Ehe, mamangu anaweza akanyanyua mguu akakupa huu mguu akauweka hapa kwenye shavu yako moja tu.
Teke moja.
Hakuna kuongea, unajua nini cha kufanya.
African mother.
Okay.
Kwa hiyo yeye ametulea ki hardcore.
Of course.
Okay.
Kwa sababu yeye amejikuta alikuwa ni single mother wa watoto watatu, wote tunahitaji kusoma, hela hana, mama yake kashafariki, ndugu wa mama wanagombania mali, akaona wasinizingue. Kabeba watoto, tukaenda kupanga sehemu.
Okay.
Kwa hiyo tumekuzwa kwamba oya, hamna wa kukuangalia, usipojiangalia mwenyewe na kuzika. Na mama yetu alituambia watoto wa kike tuko wawili, alituambia kitu kimoja.
Okay.
Angaika, ukipata ukimwi na shamba shoga yangu. Na kuzika nalia wiki 2 3, I have to go on with our life. Kwa hiyo ili tufanye
Kivumbi hicho.
Tuogope, muogope.
Kivumbi.
mtoto unakuwa una mengi, yani unakuwa tayari umeshakaa hivi. Oya, ukimwangalia mwanaume muongee mara saba saba, kuna ukimwi, usinisogelee, mimi nitaenda kuzikwa. Kwa hiyo tumezoea kuwa hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mamangu alisema una mambo ya makamera kwanza, mtoto umeshakuwa, si ndio? Umepata mtoto wa kwanza, Henzo, nimekuwepo, nimekusaidia, nimekuonyesha kubeba, nimekuogesha, kuogesha na kulisha asipaliwe.
Na kule.
Sasa hivi unataka nini kwenye maisha yangu?
Wa pili tena utapambana naye.
Aliniambia siwezi kuacha kuku zangu bosi, wewe tayari ushakuwa mtu mzima. Of which ni kweli. Mimi haya ni maisha yangu, nimeanza na kama nimeanza kuwa na watoto wawili, na maana nimejipanga mimi kuhudumia watoto, nisiwape watu wengine mzigo.
Of
Hustle.
Kwa alikuwa sahihi.
course.